Striker kwa kufunga, lakini wao wanachofurahi kama Yanga ameingia kwenye mfumo mapema sana, na walichokuwa nakitaka tayari shakipata, kilichobaki ni magoli tu, ila yule mwamba tayari blue tick.
Of course. Okay. Inatufikirisha, inatufikirisha, inatufikirisha.
Inakufikirisha nini? Inakufikirisha wewe? Sikilize hapo ALI Kamwe.
Sisi kwanza tuna furaha kubwa na JOSEPH GUEDE, namna ambavyo kwa kipindi kifupi ameweza kuingia kwenye timu. Watu wengi wasiojua mpira huwa wanamjaji strikers kwa namba za magoli peke yake, lakini sisi tunaangalia mchango wake kwenye timu, na ameingia kwenye timu kipindi cha hivi karibuni. Kila anayejua mpira anasema pale Yanga wamepata mtu. Kwa hiyo ni kiasi cha yeye kuingia sasa kuanza kufunga na magoli. Mimi jambo naweka nalo ndugu zanguni, magoli yatakuja tena mengi tena ya kutosha kutoka kwa JOSEPH GUEDE. Ni swala yeye kuendelea sasa. Hatua namba moja ambayo ni ngumu ni kuzoea mazingira ya timu na kuingia kwenye mfumo. Sasa ameshaingia, anaweza akalinki vizuri, anaweza akafanya hivi, ni kiasi sasa kutia mpira kambani. Akishafanya hapo, yatakuja magoli ya kutosha kabisa kwa JOSEPH GUEDE.
Tuyachukue maneno hayo ya haya.
Kwa namna ambavyo nimeona, unajua Guede amecheza michezo miwili, mchezo mmoja akiwa ameanza kwa kutokea bench na jana ameweza kucheza dakika zote 90 dhidi ya Dodoma Jiji, lakini nikimwangalia katika mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera ameingia kwa muda mfupi, unaona kuna vitu amevifanya ikiwemo mipira mitatu ya vichwa ambayo ameipiga amekwenda nje ya goli. Lakini adhabu ambayo alisababisha kwenye kisanduku kile, mimi napenda kuita kisanduku cha mwezi mchanga, ile D ya 18 ile aliwekewa mpira akataka kugeuka nao ili aweze kufunga, lakini vijana wa Kagera Sugar wakumpa nafasi wakamweka chini.
Naam. Dodoma Jiji.
Kagera hiyo nazungumzia juzi ya Kagera juzi.
Ligi ya kwanza. Kagera ile.
Vijana wa Kagera Sugar hawakumpa nafasi wakamweka chini, ikawa faulu ambayo haikuzaa matunda kwa Yanga.
Umeeleweka.
Lakini pia jana nimemwangalia namna ambavyo aliweza kustruggle, sio kufunga tu, aliweza kutoa assist mbili ambazo kama Pacome Zouzoua angekuwa makini angeweza kuisaidia Yanga kuipatia mabao. Lakini umeona kwa namna gani ambavyo anajiposition kwenye eneo lake, lakini anatumia sana nguvu, na umeona hata vijana wa Dodoma Jiji walikuwa wanajaribu kumkaba wawili, wakimuona tu anakwenda kwenye mpira, mmoja kafika, mwingine yuko mbele yake anamsubiria.
Anasikilizia.
Kwenye ile mipira kugombania, unaona watu wawili wote kwa pamoja wanamkaba Guede. Sasa unajua kwenye mpira wakati mwingine striker anakuwa ana faida mbili. Kuna striker anakuwa na faida ile kazi kwanza striker ni kufunga.
Hiyo ndio shughuli yake kuu.
Hiyo ndio shughuli yake kubwa, kufunga. Lakini anaweza akawa anafunga lakini kwenye maeneo mengine asiwe na msaada. Lakini kuna mwingine sio mfungaji sana, lakini uwepo wake uwanjani unaisaidia timu kwa maana ya kwamba kupunguza idadi ya namba ya walinzi wa timu pinzani na watu wengine pia kuweza kufanya kazi ile ya striker. Sasa kwa namna ambavyo mimi nimemuona kwenye hizi mechi mbili, kwangu mimi naona kwamba ni mchezaji ambaye kadri anavyozidi kuendelea atakuja kuwa mchezaji tishio, na yeye kama ataielewa vizuri ligi, kwa sababu hivi anavyocheza anatakiwa afahamu kwamba bwana, kumbe wabongo ndo anavyocheza hivi.
Ana kitu. Wako hivi.
Sasa na mimi natakiwa nije na mbinu, na kwa namna kodi yake inamruhusu, kama ile moja ambayo beki wa Dodoma Jiji alipewa kadi ya njano, kama angekuwa mtu mwingine hawezi kuingiza mguu pale, lakini Guede yeye aliingiza mguu.
Ngwande ngwande. Na mruhusu.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye ana kitu, na kadri muda unavyozidi kwenda mbele pengine tutaona makubwa zaidi kwake, kama na yeye atajitambua kuona kwamba ligi hii tofauti na kule ambako nimewahi kucheza. Unajua ligi ya Bongo ni ngumu sana.
Ngumu.
Ndio maana wachezaji wengi wanawika huko wanakotoka, wakija hapa wanafeli.
Wakija hapa wanapoa.
Kwa hiyo kwa Guede kama atakwenda na spirit ambayo nimemuona nayo kwenye mechi aliocheza juzi dhidi ya Kagera juma ngapi ile na ya jana dhidi ya Dodoma Jiji, kuna kitu nafikiri anacho.
Tumpe muda.
Kwenye mchezo. Yani hivyo niliwahi kusema Muya wakati namuona mwanzo kabisa Kennedy Musonda, watu wengi walikuwa wanamjudge kama hivi hivi kama Guede, lakini nikasema huyu ni mchezaji mzuri.
Shirikiana na wenzake.
Yani kwa nini mchezaji mzuri? Movements, mijongeo, jinsi gani ambavyo anaweza kuwa na maarifa ya kukimbia kwenye nafasi katika wakati husika, jinsi gani ambavyo anaweza kujumuika na kucheza na wenzake team collectively.
Sawa. Sawa, swali la kizushi tu.
Hivyo ndio. Naam.
Swali la kizushi tu. Tusiende mbali sana, takwimu sijui namba na nini na nini.
Yeah.
Tumemwona Fred Funga Funga, tumemwona Guede. Kwa hii michezo miwili tu tunakupeleka sokoni kwa tuletea mshambuliaji mmoja.
Yeah.
Unaondoka na nani?
Mimi mara nyingi huwa sipendi hizo comparison.
Hiyo mara no.
Nisikize. Hiyo nisikize sana kujibu.
Subiri basi.
Na kujibu.
Muya anataka kumchonganisha Rashidi na mashabiki.
Tuendelee.